بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, tuendelea na darsa ya kitabu zaka kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للشيخ الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea babun fi bayani ahli zakati ومن لا يجوز دفع الزكاة لهم. Katika kikao kilichopita tulifikia katika kuzungumzia wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kupewa zaka. Tulifikia arriqabu, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza asadisu algharimu. قال حفظه الله: السادس الغارم، والمراد بالغارم المدين، وهو نوعان. الغارم anayekusudiwa ni yule aliye na madeni, na hawa wako aina mbili. Ahaduhuma, mmoja katika aina hizi mbili, wa kwanza gharimun lighairihi, ay gharimun liajli maslahati ghairihi, ni mtu aliyebeba deni kwa ajili ya maslah ya wengine. Wa huwa algharimu liajli islahi dhati albayn, ni yule anayejibebesha deni kwa ajili ya kuleta sulh baina ya watu, bi an yaqa'a baina qabilatayn au qaryatayn niza'un fi dima'in au amwalin. Kwa mfano, kukitokea baina ya makabila mawili au vijiji viwili mzozo, pengine labda hawa waliua upande huu ama walipigana, hawa wakaua watano, wale wakauawa 8 ama 6, ikawa wamezidi mtu zaidi katika wale waliouawa, wakataka kulipwa. Ili hili jambo liishe, ni lazima walipe kwa mfano pesa kadhaa. Au katika mali, pengine mali fulani iliharibika katika hali ya mzozo, wakahitaji kuwa ile mali lazima ilipwe. ويحدث بسبب ذلك بينهم شحناء وعداوة, kwa sababu hiyo kukawa kumetokea chuki na uadui baina ya makabila haya mawili. Fayatawassatu ar-rajulu bisulh bainahuma, hivyo aingilie mtu pale katikati yao ili kuleta sulhu. Awe mtu ataingilia pale kati yao kuleta sulhu. Wayaltazimu fi dhimmatihi malan iwadan amma bainahum liyutfi alfitna, kisha ajiwekee dhimma katika nafsi yake mali kuwa hii mimi nitalipa juu yangu, ili kuzuia fitna isije ikatokea baina ya wale watu wawili au makabila yale mawili, kwa kuizima ile fitna. Kwa mfano, Nyinyi hatukubali kurudi sawa sawa mpaka mlipe milioni 10. Usipolipa hatukubali kwa sababu ameuawa mtu mmoja zaidi kwetu, mfano. Na wale wasema hatulipi kwa sababu ilikuwa katika vita, ilikuwa hivi na vile. Bwana akasema mimi nitasimamia hiyo, hii habari ya fitna iishi, hiyo ni juu yangu, nitalipa. Fayakunu qad amila ma'rufan 'aziman, kwa kuzima ile fitna atakuwa amefanya jambo jema kubwa mno. Hii ni maslaha amma lilmuslimin, ni maslaha yenye kuenea Waislamu. Min almashru'i hamluhu anhu min az-zakah, ni jambo ambalo lafaa kabisa kumuondolea ule uzito wa lile deni aliyolibeba katika mali ya zaka. Lialla tujhifa alhamalatu bimalihi, sije lile deni alilolibeba likaja likamwathiri katika mali yake, pengine akawa hana uwezo wa kubeba lile deni, ni kubwa, akamaliza mali yake, wa hakadha. وليكون ذلك تشجيعا له ولغيره على مثل هذا العمل الجليل, na ili ashajiishwe na kutiliwa moyo kwa kazi yake nzuri hii aliyoifanya ya kuleta sulhu baina ya watu. So Uislamu wapenda sulhu baina ya watu, Uislamu wapenda mapatano baina ya Waislamu, Uislamu umekataza furqa baina ya Waislamu. Kwa hiyo kwa kitendo kama hiki atakikana ashajiishwe huyu mtu, na mwingine pia afanye jambo la kheri kama hili. Na hili jambo lilikuwepo tangu wakati wa jahiliya. Uislamu ulipokuja ukakiri hili jambo na kulipa nguvu kwa kuweka sehemu katika zaka ipelekwe katika njia hii. Kwa hivyo waliyakuna dhalika tashji'an lahu wa lighairihi ala mithli hadha al-amal al-jalil alladhi yahsulu bihi kaffu al-fitan. Kazi kubwa hii ambayo kwa kazi kama hii husababisha kuzuia fitan. Kwa hivyo yatakikana washajiishwe watu kama hawa ili waendelee kufanya jambo la kheri kama hili. Sasa Muislamu apenda, atakikana apende kuleta sulhu baina ya watu, apende hidaya ije kwa watu, apenda mazuri kwa ndugu zake Waislamu. Hivi ndivyo wanavyokuwa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuwapendelee watu katika kheri tunaojipendelea nafsi zetu. Kwa hivyo huyu ashajiishwa na wengine wamwige, wafuate mrengo kama huu ambao kwa sababu yake huondoa fitna na kuleta sulhu baina ya watu. Alladhi yahsulu bihi kafu alfitan walqada'u ala alfasad. بل لقد أباح الشارع لهذا الغارم المسألة لتحقيق هذا الغرض، bali sheria imemruhusu mpaka kuomba mtu kama huyu ili kuhakiki lengo kama haya. Sheria imempa ruhusa. ففي صحيح مسلم عن قبيصة رضي الله عنه قال: تحملت حمالة، أي تحمل مالا للإصلاح بين الاثنين، amejibebesha deni mali kwa ajili ya kuleta sulhu baina ya watu wawili. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: aqim hatta ta'tiyana as-sadaqatu fanamura laka biha, kaa hapa mpaka zije zaka, tutaamrisha katika zile zaka upewe uende ukalipe hilo deni ambalo umejiwekea ni dhima juu yako. Kwa hivyo huyu ni aina ya kwanza anaingia katika algharimu kwenye aya walgharimina. Huyu ni aina ya kwanza, ni yule mtu ambaye ameingia baina ya makundi mawili kwa mfano, au vijiji viwili, akaleta sulhu, ikawa amejitolea kutoa mali yake kwa ajili ya kuleta sulhu baina ya wale watu wawili. Hapa atasaidiwa hata akiwa ana uwezo. Tuseme kwa mfano ni tajiri, Ni tajiri yeye, ana uwezo wa kulipa ile, pia atasaidiwa katika zaka, alipiwe katika zaka, sababu hapa si kwa maslahi yake, ni kwa maslahi ya umum almuslimin. Tuelewana nafikiria. Tayeb. Athani, aina ya pili, algharim, algharimu linafsihi. Algharimu linafsihi, huyu ni yule ambaye amechukua madeni kwa ajili ya nafsi yake yeye. Kwa mfano, amekwenda dukani kila siku achukua bidhaa, hana uwezo, chukua bidhaa, chukua bidhaa, deni limemzidia, ana madeni. Au amefanya biashara akapata hasara, biashara ya halali, pata hasara, akawa ana madeni makubwa sana. Kaan yaftadi nafsahu min kufarin kadhalika, kama mtu kujilipia fidia ili ajinasue kutokamana na makafiri waliomteka. Au yakuna alayhi daynun la yaqdiru ala tasdidihi, au ana deni ambalo hawezi kulilipa. Fayu'ta min az-zakati ma yusaddidu bihi dainahu, huyo atapewa katika zaka kiasi ambacho kitamlipia na kumaliza lile deni lake. Liqaulihi ta'ala walgharimina. Amma idha istadana bisababi ma'siyah la yu'ta min az-zakati hatta yatub. Ama ikiwa atakuwa ni mwenye kuchukua deni kwa ajili ya maasi, kwa mfano huenda bae kila siku akachukua deni chupa mbili za pombe, apige wewe, alewa yeye. Siku ya pili enda tena achukua deni, piga mvinyo. Siku ya tatu, kisha akishakuwa amezidiwa na madeni, enda kwa Islamu, we nataka zaka nini, nadaiwa pombe kweli kweli kule. Huyu atapewa zaka? Hapewi katika zaka, sababu kimpa katika zaka ni kumsaidia katika kuendelea kwenye maasi, hata yatub, mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aonekane kuwa huyu tauba yake ni ya kikweli kweli. Sasa akishatubia ndio yupewa katika zaka ya kulipa lile deni. Atalipa lile deni amalize, kwa sababu ashatubia sasa. Sababu ni watu yadaiwa, aweza kufungwa, aweza kushikwa wakati wa ndani akasumbuliwa, hata kama ni la pombe, lakini sina watu, haswa katika serikali za kikafiri, adaiwa lazima alipe. Basi kwa sababu ametubia, amewacha lile jambo, atalipiwa liondolewe lile deni la haramu lile, ili aendelee kuishi maisha mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa ajili ya ibada, na akatuumbia mali na kuturuzuku mali ili yatusaidie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, si katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mtu akipewa katika zaka aenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu halipiwi lile deni. Na mfano mzuri mwingine ni mtu kuchukua deni la riba, kwenda akachukua deni banki la riba, mara amezidiwa. Na kawaida huwa ni hivyo, hakuna mtu alichukua deni la riba akapata faida. Chukua hii faida iweke akiba, wala usisahau hii faida nakupa, chukua akiba nzuri sana. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huifyeka ile mali ambayo mna riba mle ndani, wallahi haibaki. Na hapa wallahi hakuna mtu ambaye amefanya biashara na riba akafaulu, na haiwezekani. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki na kweli. Yoyote anayechukua riba hawezi kabisa kupata faida katika mali kama ile. Msijidanganye, wala usione zile zero nyingi, ukaona zero nyingi ukafanya kengeza. Kichukua hii deni itakuwa 1.00000 mpaka mwisho huko, hii nyingi. Yamhaqu Allahu riba, ile dhiki utakaoipata na namna baraka inavyoondoka katika mali hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo achukua deni la riba, amefilisika, Waislamu nisaidieni nilipe, hatukulipii mpaka utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ijulikane ukweli wa tauba yako kwa umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo atalipiwa lile deni amaliziwe, kisha aendelee kuishi maisha mazuri ambao ni ya halali, hana haramu ndani yake. Tuelewana nafikiri hapo. Kwa hivyo hili deni pia litaangaliwa, akopeshani. Ikiwa ni kitu cha haramu hapewi mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa ni aina mbili ya algharimu, walio na madeni. Aina ya kwanza tumefahamu ambaye ni kwa maslaha yanayoenea kwa Waislamu, na aina ya pili ni kwa maslaha yake yeye mwenyewe. Na ikiwa anao uwezo, bimaana kwa mfano sasa hivi ana uwezo lakini akilipwa mshahara mwisho wa mwezi waweza kujilipia, huyu hapewi katika zaka. Anayepewa katika zaka ni yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa lile deni, bimaana lau kama ataachiwa hivi hawezi kulipa lile deni. Kwa huyu atasimamiwa na pesa au na mali ya zaka. Asabiu fi sabilillah, fi sabilillah bi an yu'ta min az-zakati الغزاة المتطوعة الذين لا رواتب لهم من بيت المال. أصلا kabla sijaeleza haya, pengine labda tukirudi katika tarehe jihad fi sabilillah wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tatawuan, bi maana kila mmoja anaingia jihad fi sabilillah ajitolea. Serikali haina silaha, serikali haina farasi, serikali haina ngamia, hakuna chochote kipata kutoka katika serikali. Kile kinachofanyika ni kwa mtu ajitolea kwa farasi wake au kwa ngamia wake, upanga ni wake, ajitolea kwa mali yake na nafsi yake, aenda jihad fi sabilillah. Au mwenzake mwenye uwezo ajitolea kumsimamia, amnunulie farasi ama ngamia, kisha ampe na silaha, amuandae kwa ajili ya kwenda jihad fi sabilillah. Kwa hivyo ilikuwa ni tatawuan, bimaana serikali haina mishahara hasa imewekea nani? Mujahidina fi sabilillah. Iliendelea hivi mpaka wakati Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Bado jihad fi sabilillah ni tatawuan, bimaana hakuna jeshi la nidhamu kuwa limewekwa, je hili ndio jeshi, kama vile leo katika nchi mbalimbali kuna jeshi. Ikaenda hivi hivi mpaka asri ya Umar al-Khattab, mwanzo wa asri yake na khilafa yake. Kisha mtu wa kwanza kabisa alianza kuandika kazi wanajeshi na kuwekwa dawawin za kuandika wale wanajeshi ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Mtu wa kwanza alianza, ikawa ni wanajeshi rasmi wa daula ya Kiislamu, wana mishahara yao wamewekewa na daula ya Kiislamu. Sasa lakini kulikuwepo na wengine ambao walikuwa wakijitolea, kulikuwepo na wengine ambao walikuwa wakijitolea wenyewe kwenda bila nini? Bila ya malipo. Kwa hivyo hawa ndio wanaokusudiwa hapa. Asema Sheikh Al-Fauzan, bi an yu'ta min az-zakati al-ghuzatu al-mutatawwi'atu alladhina la rawatib lahum fi bayt al-mal. Kwa hivyo wale ndio wanaopewa katika ile zaka, na hii yaingia katika kila kinachohitajika fi sabilillah. Kwa mfano ni upanga, yaweza kununuliwa panga akapewa. Kwa mfano ahitaji farasi, aweza kununuliwa farasi akapewa. Kwa mfano kila anachokihitaji ni nguo za kupigana vitani, akanunuliwa zile nguo akapewa, wa hakadha. Yani chochote ambacho chamsaidia yule mujahid fi sabilillah. Nafikiri mmeeleweka. Kadhalika ikiwa kwa mfano kuhitajika kujengwa daraja ili mujahidun wawe watavuka ile daraja kuelekea kwa wale maadui, pia zaweza kuchukuliwa katika zaka, pesa zikajengewa daraja. Kwa mfano kuhitajika vyombo vya bahari katika kuingia wale mujahidun wavuke na vile vyombo wakapigane vita fi sabilillah, pia yajuzu kutumia katika zaka. Almuhim, kila ambacho chasaidia fi sabilillah katika kuipa izza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jihad fi sabilillah itachukuliwa katika zaka iwekwe katika hilo jambo.
لأن المراد بسبيل الله عند الإطلاق الغزو في سبيل الله، ikitajwa mutlaqan yakusudiwa vita, وليس عاما بجميع أبواب البر، وهذا باتفاق العلماء، واتفاق ya wanawavyuoni. Fi sabilillah ikitajwa yakusudiwa nini? Alghazw, ni vita, jihad fi sabilillah. Wala haimaanishi kujenga misikiti, kusaidia mayatima, kufanya hivi, kufanya vile, amali za khairi, kujenga madrasa, la, haimaanishi hivyo. Bali ikija fi sabilillah mutlaqan katika Quran au Sunna yakusudiwa aljihad fi sabilillah. قال تعالى إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله، وقال تعالى وقاتلوا في سبيل الله. في سبيل الله يقصدوا الجهاد في سبيل الله. ويدخل في هذا كل ما يعين على الجهاد، kila ambacho chasaidia katika jihad fi sabilillah yaingia katika fi sabilillah kama tulivyotaja hapa. Kadhalika wako ulama kama al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, afwan al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullah alayhi al-mufassir, waliotaja kuwa fi sabilillah faalhaqu an-nafaqa ala tullab al-ilmi wal-ulama wad-du'at, pia waingia fi sabilillah. Limadha? Wasema kwa sababu fi sabilillah ambao ni jihad fi sabilillah iko kwa namna mbili. Aljihadu bililm, kuna jihad bililm ambayo Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika Miftahu Dar as-Saada ameeleza kwa adilla mbalimbali kuwa aljihadu bililmi a'zamu min aljihad bisilah wa anfa'u lilmuslimina min aljihad bisilah. Jihad ya ilmu ni zaidi ya jihad ya kutumia silaha katika ajra. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka kabla ya kufaradhishiwa jihad fi sabilillah ya qital ambao ni Madina, walipokwenda Madina, amwambia akiwa Makka katika suratul Furqan, wajahidhum bihi jihadan kabira, akaita jihadan kabira, na ilikuwa ni wajahidhum bihi ay bil Quran. Kwa hivyo ikawa jihad bil Quran ay bil ilm bil hujjati wal bayan, akaita ni jihadan kabira, apigane nao jihadi kubwa ya ilmu. Na ukiangalia vizuri utakuta kuwa kama vile aljihad bilqital imetumika na Waislamu kufungua nchi mbalimbali na kufikisha hii dini nchi mbalimbali, kadhalika aljihad bililm. Kwa mfano Almadina kaifa futihat? Almadinatu an-nabawiyya imefunguliwa kwa ilmu. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhah alikwenda Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, na hakuondoka Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhah Madina isipokuwa Uislamu ulikuwa umeingia ndani ya kila nyumba ya Madina. Akija Mtume sallama, Madina imekuwa yote ni nchi ya Kiislamu kwa ilmu. Na mifano tunayo katika asri hii. Kwa mfano nchi ya Indonesia, hawakwenda majeshi ya Kiislamu kwenda kupigana vita kuingiza Uislamu, la, bali wafanyi biashara wa kihadharim waliotoka Yaman walitoka wakaenda kule wakafanya biashara, ndio wakaeneza dini. Na leo ikawa asilimia kubwa, bali tuweza kusema zaidi ya asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 ya nchi ile ni Waislamu, na hakuna vita vilopigana. Bali katika hii nchi ambayo sisi twaishi, Uislamu umeingia kwa ilmu, kwa wale wafanyibiashara waliokuja na wengineo waliokuja wakaeneza ule Uislamu na ukaenea kwa watu. Kule kuenea bila vita, wasema kuenea kwa nini? Kwa ilmu. Na nchi nyingi ambazo Waislamu wameenea, imeenea. Kwa hivyo kuonyesha kuwa pia yaingia fi sabilillah aljihad bimadha? Bil ilm.
Kwa hii ndio maana baadhi ya wanaovyuoni wakasema kuwa hii zaka ikitajwa fi sabilillah waingia pia ndani yake alulama waduat wa tulab alilm. Kwa mfano tunataka kuwachukua duat waende nchi fulani ambayo hakuna Uislamu, waende wakalingania watu katika Uislamu. Bwana fulani na fulani, nyinyi mtakwenda kule kulingania watu katika Uislamu. Kwa hivyo yajuzu kuchukua katika pesa za zaka au mali ile ya zaka, tukawalipia wale tikiti ya ndege kwa mfano na matumizi yao na kila kitu, ili waende wakafanye da'wa warudi, yawezekana. Au kwa mfano tulab alilm watafuta ilmu, waweza kuchukua katika zaka ni kuwasaidia wale tulab alilm katika kutafuta kwao ile ilmu. Au ulama, wakasimamia ulama kazi yao wao wafundishe, na upande wa dunia wakasimamiwa kuwa nyinyi tutawapa katika zaka kiasi ambacho kitawatosheleza, kaeni mufundishe wanafunzi. Hili pia lawezekana. Wallahu ta'ala a'lam. Athaminu ibnu sabil. Warabu walikuwa wakitumia neno kama hili ibnu as-sabil, kama vile kwa mfano tuyurul ma. Kweli kuna ndege wa majini? Lianna hadha at-tayr yulazim alma, daima yuko pale karibu na mtu, kwa mfano ndio chakula chake anapokula, wakaitwa ni ndege wa majini, lakini ndege waruka juu ya hewa. Sasa huyu bwana akaitwa ibnu sabil kwa sababu amelazimiana na ile njia. As-sabili ay tariq, njia. Hawezi kwenda kwa kuwa ameishiwa, hana kitu, akaitwa ibnu sabil. Qala wa huwa almusafiru almunqati'u bihi fi safarihi bisababi nafadi ma ma'ahu au daya'ihi, lianna as-sabila huwa at-tariq. Huyu ni yule aliyekatikiwa katika safari yake, hawezi tena kwenda mbele kwa sababu ya kuisha kile alichokuwa nacho au kupotea, au tuweza kusema kuibiwa. Ameibiwa, hana kitu. Aweza kuwa ni tajiri, lakini katika hali kama hii atakuwa yuwastahiki kupewa nini? Kupewa zaka, kwa sababu amekatikiwa na mali yake na bado yuko katikati ya safari. Fasummiya man lazimahu ibn as-sabil lianna as-sabila huwa at-tariq, fasummiya man lazimahu ibn as-sabil kama tulivyotaja. Fayu'ta ibn as-sabil ma yuwassiluhu ila baladihi, huyu atapewa kiasi ambacho kitamfikisha kule alikotoka. Amefika nchi fulani, ataka kurudi nchi yake, hana cha kumfikisha, basi tuseme kwa mfano atakatiwa tikiti ya kumregesha wapi? Kwao. Wa in kana fi tariqihi ila baladin qasadahu, na ikiwa yuko njiani aelekea katika njia, katika nchi aliyoikusudia, aenda kutembelea jamaa zake kule, au kuna jambo la dharura lampeleka kule, katika hali kama hii u'tiya ma yusiluhu dhalika albalad, atapewa kitakachomfikisha katika ile nchi. Wama yarji'u bihi ila baladihi, na kiasi ambacho atarejea nacho nchi yake. Kwa mfano ametoka nchi moja aenda nchi ya pili, katikati pale amekatikiwa, na kule anakokwenda kuna dharura yeye kuelekea, atapewa kiasi cha kumfikisha na kumregesha nyumbani. Lakini hadha bishart an yakuna safar mubahan, iwe ile safari ni ya mubah, safar mubah, isiwe ni safari ya maasiya. Safari ya maasiya hatumsaidii mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akitubia alafu yarejeshwa kwao, hapelekwi kule anakoelekea, amekatikiwa pale, kimpeleka ampeleka kwenye balaa. Kwa hivyo ambiwa hageuka, rudi kwenu, aregeshwa kwao. Kwa hivyo hasaidii kufika kule anakoelekea kufanya nini? Kufanya maasiya. Wayadkhulu fi ibn as-sabil ad-dhayf kama qala Ibn Abbas wa ghayruhu, na waingia katika Ibn as-Sabil wageni, dhaif amekuja kwa mtu akashukia mgeni, huyu pia ingia katika Ibn as-Sabil.
Kama alivyotaja Ibn Abbas na wengineo. Wa in baqiya ma'a ibn as-sabili aw al-ghazi aw al-gharimi aw al-mukatibi shay'un mimma akhadhuhu min az-zakati za'idan an hajatihim wajaba alayhim radduhu. Na ikiwa itabakia na Ibn Sabil, kwa mfano msafiri aliyekatikiwa akapewa katika mali, akirudi kwao bado amebakisha, imebakia tuseme pesa kadhaa katika ile zaka aliyopewa, au al-ghazi au mujahid amepewa atumie kisha kikabakia, au mwenye madeni au mtumwa aliyejiandikisha na bwana wake, kumebakia chochote katika kile walichokichukua katika zaka kimezidi zaidi ya kile wanachokihitajia, wajaba alaihim radduhu. Katika hali kama hii itakuwa ni wajib juu yao kufanya nini? Kuregesha kile ambacho kimebakia. Li'annahu la yamliku ma akhadhahu milkan mutlaqan, kwa sababu hamiliki kile alichokichukua moja kwa moja, milki ya mutlaqan la, wa inma yamlikuhu milkan mura'an biqadri alhaja, anachokimiliki ni kwa kadri ya vile anavyohitajia peke yake, ama zaidi ya hapo la. Mnafahamu eh? Naam. Qala wa tahaqquq as-sabab alladhi akhadhahu min ajlihi, amechukua kwa kadri ambayo itamuhakikia yeye ile sababu ambayo kwa ajili yake amechukua ile mali. Fa idha zala as-sababu zala al-istihqaqu, sababu ikiondoka tu na kule kustahiki yeye kuchukua ile mali pia kutafanya nini? Kutaondoka. Fahimtum ya ikhwani? Eh, naam. Kwa huyo nani? Ibn Sabil. Huyo ni Ibn As-Sabil. Na leo wako wengi wa Ibn Sabil, waongo kweli kweli watu, kila mtu atakajitaka yeye Ibn Sabil. Na karibuni nafikiri hii itakuisha hii sababu, maanake wamekuwa wengi mpaka mwisho itaisha. Kuna jamaa huyo ni msafiri tu, yeye iwaje achangiwa yenda kisha yajisahau aje msikiti ule ule, jamaa mimi msafiri mmekatikiwa, ayo wapewa tena. Kuna wengine akishachangiwa zile, angalia aibu inayotokea kwa waombaji waongo hao. Achangiwa kisha ambiwa mtu sasa nenda paka pale stage ya basi ukamkatie tikiti, hakikisha ameingia kwenye basi. Sasa njiani kuna mzee mmoja maskini ana uwezo lakini anapenda kujitolea misikitini, basi mimi nitampeleka. Haya shekhe, shika pesa naye. Sasa yule afikiria maskini yule, yenyewe shilingi 1000 sio 2000 imechangishwa pale msikitini, maskini watu wametoa toa, haya ipatikane hiyo tikiti. Njiani aombe yule bwana, basi tuganye mimi na wewe, wewe chukua nusu mimi nichukue nusu, alafu ende zako. Waambie ah, na mtu ana uwezo wake, amwambia maneno kama haya, sema wewe mpuzi sana, safihi sana. Yani Waislamu kule wakuchangie, kisha wewe njiani anambia mimi na wewe tugawanye, kisha wewe uende na nusu mimi nende na nusu, kesho wakuone barabarani pale unaona mimi vipi yani? Si mambo ya ajabu. Kachukuliwa zile pesa zikaregeshwa msikitini, sijui zilipiwa tama zilifanywa nini, almuhimu katumiwa kwa njia za kheri. Watu kama hao waongo leo wamekuwa wengi. Ibn Sabili ana lazima yawe tu Ibn Sabili, lakini si wa kweli. Wallahu almusta'an. Wa'lam annahu yajuzu sarfu jami'i az-zakati fi sinfin wahidin. Nafikiri nitasimamia hapo insha Allah. Hichi kilichobakia wacha tukimalize biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Tutamaliza huu mlango wote, kile kilichobakia tukimalizia. Tubakishe babun sadaqatil mustahabba ambao ndio tutakayomalizia darasa ya mwisho insha Allah taala. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.